Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa wasikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Luba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa pili ambaye ni Zula Sa ameshaitoa kwetu, nami kama kawaida, ndugu zangu, naja kuinukuu katika lugha ya Kiswahili. Ndugu zangu, mnajua kwamba kulingana na mada za tema ambayo mnayoiona kwa siku ya leo inahusu vipimo tatu za vipimo vitatu vya vazi. Maana nyote mnajua kwamba kuna aina mbalimbali za mavazi, aidha mbalimbali ya mavazi kulingana na kazi ambayo mtu anaweza akawa anaifanya, lakini pia kutokana na dini aidha imani aidha kiroho, kama gisi watu wengine watakavyoongea, utakuta kwamba kuna wengine ambao watakuwa na aina moja ya mvalio ili kuonyesha kile ambacho wanachokifanya. Kwa hiyo kila vazi litategemea zaidi sana kazi maalum aidha jukumu ambalo watu hao wanalifanya. Maana unapoenda hivyo, kuna vazi ambalo utakuwa kwa mfano hata katika vitengo mbalimbali kama gisi nyote mnavyojua. Lakini siku ya leo hatutaenda kuongelea aweza kugusia zaidi sana mavazi hayo katika hali inayoonekana, bali ni katika vipimo vyake vitatu. Maana nyote mnajua kwamba mtu anaishi katika vipimo vitatu: kuna roho, kuna nafsi na kuna mwili. Na hapo hivyo lazima muelewe kwamba kila kipimo kina aina yake ya vazi, na hayo mavazi ni mavazi ya namna gani? Kwa sababu ndio nikasema kwamba mavazi ya vipimo vitatu ambayo tutaenda kuongelea kwa siku ya leo, sio kwamba tutaongelea kuhusiana na mavazi ambayo tunayoyavaa sisi kawaida kama jinsi nilivyo na huu za vazi hili aza na wewe ambaye unanitazama, hapana. Lakini mtaenda kuelewa zaidi sana mavazi ambayo tunaweza kuiongelea yako namna gani, ndugu zangu. Ndio maana kama kawaida, jinsi mnavyojua, mafundisho yetu huwa tunaongelea kuna vipengele mbalimbali, na mafundisho yetu yanatoka humu ndani ya Kalata Ndimsi. Yes, kitabu cha maajabu ambacho unaweza ukaagiza kupitia leseditionszululasan.com. Kwa hiyo basi tutaingia katika kipengele cha kwanza ambacho kinahusu vazi la mwanga, yani vazi la mwanga ambalo ni vazi la roho. Hicho ndio kipengele cha kwanza. Wale wengi watajiuliza, bwana Imani hapo sasa kama vile tunachanganyikiwa namna gani roho inaweza ikawa na vazi, inaweza ikavaa nguo namna gani, inaweza kuwa na vazi, hilo vazi ni vazi la namna gani? Lazima tuende polepole ndugu zangu, mtaenda kuelewa, kwa sababu mafundisho ya leo yataenda kuwafungua walio wengi, na wale ambao maarifa wanatakiwa kuwa nayo yataendelea kuongezeka zaidi sana, kwa sababu ni mambo ambayo hamwezi mkayapata za kuyasikia katika sehemu zozote zile za hao wanaojiita kwamba ni waalimu, wachungaji, manabii, bishop ambao wako hapo katika kazi hiyo ya shetani, mlima Bobero mbaya. Maana chochote kile ambacho watakiongea hakitokani na ukweli, ni uongo mtupu, kwa sababu wao wenyewe hawamo katika ukweli. Kweli ni moja, kweli sio mbili, na kweli ndio hii ambayo tunaitoa kila siku, kweli ambayo ukikubali inakutoa katika hali yako na kukubadilisha kuwa mtu mzuri, mtu ambaye ana mwenendo ambao uko safi, uko bora. Hata watu walio karibu, majirani, utakuta kwamba nao pia wanashuhudia mabadiliko yako kulingana na jinsi ulivyokuwa na wakati ambapo ulipopokea neno, basi watu wengine watakuwa kabisa mashuhuda kuhusiana na mwenendo wako na tabia yako. Tunaenda katika kitabu cha Ebotedi sura yake ya kwanza mstari wa 215. Tema aiza nyote mnajua, kipengele cha kwanza nimesema ni vazi la mwanga ambalo ni vazi la roho. Ebotedi sura yake ya kwanza mstari wa 215 nasema hivyo macho yetu. Hapa lazima kwanza tuende kwanza muelewe ni nani anayezungumza, kwa sababu anayezungumza hapa sio mwingine bali ni moto. Moto ambaye watachukua historia yake, watabadilisha, watasema kwamba yeye ni Adamu aiza Adama, na pia mke wake ambaye anaitwa Muto watambadilisha, wataita jina lake kwa jina la nani? Kwa jina la Eva. Lakini nawaambia ndugu zangu, hilo linaweza likawaumiza wengine, aweza kujihisi vibaya. Hilo halina tatizo, unaweza mkajihisi mtakavyojihisi, lakini sisi tunaongea ukweli, unabaki kuwa ukweli. Moto ndiye mwanaume wa kwanza kuumbwa katika hali inayoonekana alikuwa mweusi, na Muto mwanamke wa kwanza kuumbwa katika hali inayoonekana alikuwa pia mweusi. Kwa hiyo Adamu na Eva hao wote hawajawahi kuwepo, hivyo viumbe havipo kabisa.
lakini ni historia ya moto na muto ndio walioichukua wakaunda sasa wahusika ambao wataita Adamu na Eva. Halafu sasa hapa ni wakati ambapo walikuwa tayari wameshapata mafundisho ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba waliisha kula tunda, lakini tunajua kwamba tunda hilo ni mafundisho ambayo walipata, lakini mafundisho hayo walikuwa wanakatazwa kulingana na utu wao, kulingana na uwezo waliokuwa nao wa kiroho, walikuwa wamekatazwa kuhusiana na mafundisho hayo, lakini waliyatumia, waliyapata, waliyapokea, walikula tunda kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Kwa hiyo wakati walipopata hayo mafundisho, ina maana kwamba kuna mabadiliko ambayo yaliyotendeka, kwa sababu hata ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba Mungu alimwambia Adamu kwamba wakati utakapokula tunda hili utakufa. Lakini mkisoma vizuri kwelikweli, alipokula hakufariki hata kidogo, mwelewe, alifariki sasa baadaye kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Lakini mnapoendelea kabisa katika ukweli ni kwamba kwa kweli wakati walipokula hayo mafundisho, sasa kupata hayo mafundisho, kulikuwa na mabadiliko ambayo yaliingia katika maisha yao, katika ufahamu wao, katika utu wao. Lazima hayo pia mupate kuyaelewa. Sasa kitu gani ambacho kilitendeka kwanza wakati walipoingia katika hali hiyo? Hapa ndio maana mtu anaanza kusema kwamba hivyo macho yetu yalifunguliwa. Mtu anaposema kwamba macho yao yalifunguliwa, swali ni kujiuliza, je, macho yao yalikuwa yamefungwa? Ndio, haiza hapana. Je, walikuwa vipofu? Haiza, anamaanisha nini hasa kuhusiana na hili ambalo anasema? Kuna mabano anasema yangu kwanza. Kwa hiyo macho yalifunguka, lakini yaliyokuwa ya kwanza kufunguka ni ya kwake yeye. Inakuwa namna gani ya kwake ndio inafunguka na yeye alipewa sasa mafundisho baadaye, lakini kikawaida labda angelikuwa ni macho ya mke wake ambaye ni Muto ndiyo angelikuwa ya kwanza kabisa kufunguka, lakini utofauti uko hivyo. Lakini tunajua tatizo sasa, kwa nini hayo mambo yako hivi. Ndio maana akasema hivyo macho yetu yalifunguliwa, kuna mabano yangu kwanza, pia kiroho kuelekea mwelekeo wa uchawi, kuna mkato. Kwa hiyo anaweza kusema kwamba wakati walipoenda kupata haya mafundisho ambayo walikuwa wamekatazwa, moja kwa moja kuna mabadiliko ambayo yaliingia na macho yao yalifunguka, lakini yalifunguka katika lengo la kuelekea katika ulimwengu wa giza la kichawi. Lakini haipendi kumaanisha kwamba ulimwengu huu wa giza la kichawi kwamba ulikuwa katika bustani ya Edeni, hapana. Lakini yani macho yao kulingana na hilo anguko, ndio macho yakafunguka tena katika upande, yani wakaanza sasa, kwa sababu kabla ya kutumia hayo mafundisho ya kutenda kwa mujibu wao dhambi hiyo, hawakuwa wanaona ulimwengu wa giza la kichawi, ingawa ulikuwepo, lakini kitendo hicho kiliwafanya wapate kuona sasa, kwa sababu walifungua mawimbi mengine ambayo yalifanya kwamba wapate kuona sasa hivyo viumbe ambavyo vilianguka katika ulimwengu huo wa kichawi. Na tulijua kwamba hatukuvikwa tena mavazi yetu wenyewe ya nuru. Kwa hiyo moja kwa moja tayari akajua kwamba hii, yani mavazi yao ambayo ni ya nuru walikuwa hawana tena. Ndani ya Biblia za kisasa wakasema kwamba walijikuta wako uchi. Sasa ndio swali ambalo lipo, ikiwa walijiona kwamba walijikuta kwamba wako uchi, na kuna wakati ambapo walisema kwamba walikuwa uchi, lakini hawakuwa na aibu kati yao. Sasa inakuwa namna gani tena baada ya kutenda dhambi, hapo unakuja kusema kwamba wakajikuta wakajiona kwamba wao wako uchi. Kwa hiyo hakuna maelezo sahihi katika hizi Biblia za kisasa, lakini hawa tutaingia katika ukweli, katika uhalisia wenyewe. Ndugu zangu, nanyi mtaenda kuelewa ni nini maana ya hilo jambo ambalo amesema. Na tulijua kwamba hatukuvikwa tena mavazi yetu wenyewe ya nuru. Kwa hiyo kuna mavazi ya nuru, kuna mavazi ya mwanga, ambapo ndani ya mabano anasema udhihirisho wa utukufu wa roho zetu wenyewe ambao ni roho yangu. Tunafunga mabano, kisha tukafunuliwa katika kanuni yetu ya giza. Kuna mabano uhalisia usiojulikana wa anguko. Maana yake ni nini? Haya mambo ambayo mtu anatuelezea, yani yalitendeka katika ulimwengu wa nafsi, yani astrali. Maana watakapobadilika kutokana na hilo kosa, mtu sasa ataenda kutufunulia kitu fulani akisema kwamba walipoanguka, walipotenda hilo dhambi, hiyo dhambi ambayo watu wengine wanasema walitenda dhambi, lakini tunajua kwamba kweli kweli ni kitu gani ambacho kilitendeka hasa zaidi sana kuhusiana na upande wa moto. Alitambua kwamba hawakuwa tena wamevikwa mavazi ya nuru. Maana yake nafsi ya moto na nafsi ya mto, yani zilikuwa zimevikwa vazi la nuru. Sijui kama unaelewa hilo. Kwa hiyo yani nafsi zao hazikuwa uchi na zilikuwa uchi, lakini tutaenda kueleza huu uchi ni uchi wa namna gani, kwa sababu hapa ndio kuna matatizo.
Moto na muto walikuwa uchi kwa upande mmoja, na tena hawakuwa uchi. Nitaeleza na uchi, nitaenda kueleza maana yake ni nini hasa, kwa sababu ni tofauti sana na gisi wanavyofanya, walivyochora, walivyoandika hawa wanabiblia, aidha hawa mashahidi wa Yehova wanapochora Adamu na Eva watawachora wako uchi kweli kweli, yani mnaona hata sehemu zao za siri ziko pale, ziko nje. Mnaona ndugu zangu. Kwa hiyo hawakuelewa chochote kuhusiana na uchi ambao uliongelewa katika kitabu hicho cha Mwanzo. Lakini sisi tuenda kuwaambia ni nini hasa maana ya uchi. Wanaposema uchi, wakajikuta kwamba wako uchi na hawakuwa wanajihisi kwa mfano aibu kabla ya kuanguka. Sasa tutaenda kuwaambia ndugu zangu. Kitu cha kwanza tunawaambia kwamba tunapewa hapa taarifa, tunapewa hapa ufunuo na mtu akisema kwamba ina maana kwamba nafsi yao ya kila mmoja ilikuwa imevikwa vazi, na hilo vazi sio kitu kingine, yani ulikuwa ni utukufu wa roho ya mtu ndio uliokuwa umewafunika kama vile vazi. Yani nafsi zilikuwa zimevikwa vazi hilo ambalo ni utukufu wa roho yake moto, kwa sababu unaposema moto unasema moto tu, kwa sababu moto ametokana na moto. Kwa hiyo hilo ni vazi la kwanza ambalo ni la kiroho. Sasa baada ya kutenda dhambi, yani huu utukufu ambao walikuwa nao ukaondoka moja kwa moja, yani vazi hilo likatoka. Sasa wakajikuta kwamba hawana tena hilo vazi. Hapo ndipo watasema kwamba sisi tunajihisi tumekuta kwamba tuko uchi, lakini uchi sio kwamba ni uchi kwamba sehemu zao za siri zitaonekana, za wanyama watawaona. Hapana, yani napenda kuonyesha kwamba ule ulinzi waliokuwa nao umetoka. Yani uchi tafsiri yake ni ulinzi umetoka, yaani wamekuwa dhaifu, yaani hawana tena ule ulinzi waliokuwa nao. Hiyo ndio uchi. Sasa huu ndio uchi ambao unaongelewa, sio kwamba labda baada ya hapo sasa wanyama wakaanza kuwaona kwamba hey, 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 tunawaona aibu yenu. No, hapana, sio kwa namna hiyo. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Sasa kwa hiyo tunaona kwamba katika hali ya nafsi vazi hilo litaondoka, litaondoka kutoka kwao kwa sababu wametenda dhambi, wameenda kinyume na kile ambacho walichoelezwa. Sasa wataona kwamba wako uchi, utukufu umetoka, aura waliokuwa nayo ambayo ilikuwa inawazunguka, ilikuwa karibu yao, bum, moja kwa moja ikatoka. Sasa wakajihisi kweli kweli kuwa yani wako bure kabisa, hawana ulinzi wowote. Sasa kitu ambacho watafanya ni kitu gani sasa? Kwa sababu tayari vazi hilo ambalo tumeonyesha hapo kwamba ni vazi la roho ambalo linafunika nafsi ili udhaifu wa nafsi usipate kuonekana. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri. Ndio maana hicho kilikuwa kipengele hicho cha kwanza, lakini tunaendelea kwanza, kwa sababu kuna wakati ambapo moto tena baada ya hapo tutaenda kuongelea sasa kuhusiana wakati ambapo waliponyakuliwa sasa kutoka katika hali inaonekana kuelekea katika agizo kuu la vitu, kwa sababu ndani ya ukweli moto ambaye wataita Adamu hakufariki, mtu ambaye ni wataita Eve hakufariki pia. Wote wawili walinyakuliwa wakati mmoja, siku moja, dakika za sekunde moja, wote wakaenda moja kwa moja katika agizo kuu la vitu. Sasa hapa moto ataelezea gisi walivyonyakuliwa, sio kutuelezea gisi walivyonyakuliwa zaidi, lakini ni kuhusiana na mabadiliko walioyapata kabla ya kunyakuliwa. Tena tukasema hivi. Ndio maana katika kitabu cha Ebuteli sura yake ya kwanza mstari wa 442 anasema hivi, nyuso zetu zikang'aa mara moja kama jua. Kuna mabano linalowaka, tunafunga mabano, kuna mkato. Na mavazi yetu yakabadilika na kung'aa, macho yetu yalikuwa kama miali ya moto inayowaka kupita nishati yote au nguvu zote za nyuklia zikiunganishwa pamoja katika hali inayoonekana. Kwa hiyo hapa moto na moto, baada ya kuanguka kwao na kuingia katika hali hii inayoonekana, hali ya mwili wa nyama, sote tunajua hivyo. Yaani kuna mavazi ambayo walivikwa, na haya mavazi ambayo waliovikwa yalikuwa yanaendana kabisa na hali yao ya mwili na hali yao ya kimwili. Maana kitendo cha kutoka katika bustani, kutoka katika monda mamunyenge ambayo ni katika hali ya nafsi, ndugu zangu, na kuingia katika hali ya kimwili, yaani alitakiwa yeye moto na mke wake kuwa na mavazi yanayoendana na mwili huo, kwa sababu Walipokuwa katika bustani, walipokuwa katika monda mamunyenge, walikuwa na mihili ambayo ni mihili ya nafsi. Sasa wanapofukuzwa kutoka huko, wanapoingia katika hali inayoonekana, ina maana kwamba hiyo mihili waliokuwa nayo katika ulimwengu wa nafsi haiwezi tena kuvumilia, aidha haiwezi yani sio miili ambayo imeumbwa, ambayo ipo kwa sababu ya hali hii inayoonekana. Kwa hiyo kunatakiwa kuwepo sasa na miili mingine ambayo watakuwa nayo itakayokuwa kabisa, yani na ulinzi tosha katika hali hii inayoonekana. Na ndio maana nyote mnajua kwamba mtu ana roho, mtu ana nafsi, lakini na mwili wa kimwili ambao unaonekana, unaniona mimi hapa kwa sababu niko na mwili huu wa kimwili, lakini roho yangu hauwezi ukaiona hivi, nafsi yangu hauwezi ukaiona hivi, kwa sababu nafsi yangu na roho yangu, yani huu ulimwengu si ulimwengu ambao wao wanaweza wakaishi. Na ndio maana kila ulimwengu, kila mwili na nafasi yake. Kwa hiyo ndio maana tunajua kwamba kwelikweli roho na nafsi ya mtu iko ndani mwake, lakini katika kipimo cha nafsi na katika kipimo cha roho, lakini mwili wa kimwili ndio unaonekana. Sasa wao pia watanyakuliwa. Sasa wakati wa kunyakuliwa walikuwa na mihili tayari ambayo walikuwa nayo katika inaonekana. Sasa hiyo mihili inatakiwa tena kubadilishwa, inaweza kubadilika. Kwa hiyo mavazi hayo ambayo itawakilisha pia mihili itabadilishwa. Ndio maana kitabu cha Dubise, Dubise ndio yule ambao wataita kwa jina la Henoko aiza Enoki. Walibadilisha historia yake, wakabadilisha sehemu ambapo alifariki. Hapana kufariki demon zinapenda kuniumbisha hakika. Wakabadilisha sehemu ambapo alipozaliwa, ndio wanapenda kumaanisha. Wakabadilisha sura, mwonekano, kila kitu, wakasema kwamba ni mzungu. Wakabadilisha historia kabisa kama jinsi mnavyojua. Lakini tunajua kwamba yeye alikuwa mtu mweusi Dubise, na hakufariki, yeye alinyakuliwa. Na kulikuwa walinzi, kulikuwa roho mbili ambazo zilikuja kumtembelea. Kuna mara zilienda zikamwonyesha uhalisia mbalimbali katika hali ya kiroho. Kuna maono aliyoyaona ya hali ya juu. Sasa naye pia atatuelezea wakati alipoenda hapa hivi hajanyakuliwa nani mara ya mwisho alienda tena akarudi, alafu baadaye akanyakuliwa sasa bila kurudi. Sasa hapa anatoka kiroho ili kwenda kuonyeshwa, na hatoki yeye mwenyewe. Kuna roho mbili ambazo zilimshindikiza, kuna Dibangane na Bieti. Hao wawili ndio walienda kumshindikiza ili kumuonyesha sehemu mbalimbali na kumwelezea hiki na hiki na hiki. Sasa kati ya hayo maono ambayo aliyoenda kuyaona, alikuja kuona katika kitabu cha Dubise sura yake ya kwanza mstari wa 620 hadi 622, anasema hivi: nilitazama wakati kila roho ya juu ya agizo kula vitu inayojulikana kwa jina la Jopele Epeti, ambayo inaitwa kiti cha enzi, yaani kuna mabano nguvu kuu zikatokea. Hii historia ni historia ambayo watachukua wataweka katika kitabu cha Danieli sura yake ya 7 nafikiri, wakiongelea kuhusiana na mzee wa siku. Nyote mnajua gesi wanavyoandika hapo, lakini haya anayoyaongea hayahusiani na huyo mzee wa siku ambao wataita kwamba ni Yehova, Yehova Elohim El Shaddai. Hapana, tutajua kwamba tumeshatoa mafundisho kuhusiana na mzee wa siku kwamba ni nani. Mzee wa siku ni Jokisab ambaye ni Kristo wa kweli, mzaliwa wa kwanza. Hilo mnielewe vizuri, kwa sababu tunajua kwamba hata Biblia hiyo inaonyesha kwamba mzee wa siku sio Mungu. Yes, hiyo ni hivi. Mnaweza mkasoma kitabu cha Daniel sura yake ya 7 mstari wa 22 kama sijakosea. Hapo mtaenda kuona kwamba kuna utofauti kati ya mzee wa siku na Mungu na aliye juu. Mtaenda kuona kwamba kweli kweli mzee wa siku sio huyo Mungu ambaye wanasema. Sasa yeye anasema wakati alipokuwa akitazama aliona roho za juu, na kila mmoja aiza roho za juu zinazojulikana kwa jina la Jopele Epeti, ambayo ni kiti cha enzi. Wanaposema kiti cha enzi, sio kama kiti ambacho mimi naikalia hapa, aidha wafalme wanaikalia kama jinsi wanavyotuonyesha wafalme katika hali inayoonekana. Hapana, lakini roho za agizo kula vitu ambazo zinaitwa kiti cha enzi, ambayo ni nguvu kuu. Na nikaona udhihirisho wa uwakilishi wa mfano wa taswira ya mkubwa wawili, kuna nukta mbili, mzee wa siku ndani ya yes ya manukuu. Kwa hiyo moja kwa moja yeye Dubise aliona mzee wa siku, yani aliona mzaliwa wa kwanza ambaye ni mkubwa wa wawili. Kulitoka kwake nguvu, kuna mabano, juu ya kila kitu ambacho wasioanzishwa wazungu na damu mchanganyiko metisi katika imani na dini, kuna mabano uongo zao, wataita Mungu uungu, Bwana au muumba, pamoja na nyazifa zingine zote na sifa haya katika miaka mabilioni itakayokuja, zipitazo akili zote na zisizowezekana kuchanganua.
Alijitokeza katika agizo kuu la vitu kwa sababu alitoka nje ya uwepo usiokuwepo. Maana yake ni nini? Kwanza unatakiwa kuelewa kwamba wakati Dubisi alipoona hayo maono, anawaambia kwamba aliona mkubwa wa wawili ambaye ni mzee wa siku ambaye ni Kristo wa kweli Jokisabe, wakati alipotoka katika anapotoka nje ya uwepo usio kuwepo ili kuingia katika uwepo. Yes, alitoka nje ya uwepo sio kuwepo akaingia katika uwepo. Sasa wakati anapojidhihirisha tu katika uwepo, yaani ile nguvu, uweza alionao ni nguvu ambayo inashinda hata kila kitu ambacho wasioanzishwa wazungu na damu mchanganyiko, watu walio katika hizo dini wataita kwamba ni Mungu aweza muumba wao, yaani nguvu tu aliyoiona. Kwa hiyo wewe unanisikiliza, Mungu wako ambaye unaita kwamba ni Mungu wako, nguvu alionayo haiwezi ikawa hata kuhusiana na, haiwezi ikafananishwa hata na udhihirisho huu ambao tumesoma, yani uwakilishi wa mfano wa taswira tu wa mkubwa wawili ambaye ni Jokisabe. Huyo Mungu wako hawezi hata kuingia, kwa sababu tunajua kwamba nyuma ni demoni zenyewe na hazina nguvu yoyote ambazo zinaweza kudhihirisha, tukiongelea mkubwa wawili. Kwa hiyo mwelewe hivi. Kwa hiyo akasema hapa, yeye mzaliwa wa kwanza, yani alitoka nje ya uwepo sio kuwepo, kwa sababu mnajua kwamba kutokuwepo kwa uwepo ni dhana ambayo walio wengi hawawezi kuipenya. Kwa sababu unaambiwa kwamba kuna nje ya uwepo sio kuwepo, kuna uwepo sio kuwepo, alafu kuna uwepo. Hilo ni jambo ambalo watu hawawezi wakaelewa, kwa sababu tunasema kila wakati kwamba uwepo sio kuwepo ni kutokuwepo kwa uwepo, lakini watu wataelewa namna gani? Kwa hiyo anaendelea kusema vazi lake. Kwa hiyo alipomuona katika ufunuo huo, katika hali hiyo, akasema kwamba vazi lake, vazi la nani? La mzee, yani mkubwa wa wawili, yani mzee wa siku. Kuna mabano, hai na lenye ufahamu, roho wa mavazi ya uanzishwaji alikuwepo. Lilikuwa nyangavu na nywele za kichwa chake zilikuwa zenye kujikunja kama sufu safi ya kondoo. Alikuwa na uso wa mtu mweusi kabla ya anguko. Kila jopele epeti alikuwa kama miali ya moto inayowaka, na kila dibau ambayo wataita ufanimu alikuwa hapo kama moto unaowaka. Kwa hiyo wanawaambia kwamba vazi ambalo mkubwa wa wawili ambaye ni mzee wa siku ambaye ni Jokisabe alilokuwa nalo, yaani ni vazi ambalo liko hai na hilo vazi lina ufahamu. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba utofauti na Biblia za kisasa, wanawaambia kwamba Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, kwamba anavaa vazi, anavaa vazi ambalo iko nalo. Mnaposoma kitabu cha Isaya, huyo Mungu anavaa. Lakini wanapoelezea hayo mavazi ya Mungu ndani ya Biblia za kisasa, yaani ni vazi tu kawaida ambalo watu wengine wanaweza wakavaa tu, ila vazi ambalo alikuwa amevaa yeye mkubwa wa wawili ambaye ni Jokisabe, mzee wa siku, Dubisi anatuambia kwamba alipenya vizuri kwamba hilo vazi la mzee wa siku lilikuwa hai na lenye ufahamu katika agizo kuu la vitu. Kwa nini katika agizo kuu la vitu? Kwa sababu nje ya agizo kuu la vitu, mkubwa wa wawili ambaye ni Jokisabe hana umbo. Hana umbo lolote ambalo utampatia. Kwa hiyo ili kwamba apate kuvaa ni kwa sababu ni wakati ambapo alipojidhihirisha katika uwepo akavaa sasa, kwa sababu hapo tayari ana umbo. Lakini anapotoka nje ya uwepo, huko hana umbo, huko hana sura, kwa sababu ili kwamba mseme kwamba labda huko anaweza akavaa vazi lolote, hana haja, kwa sababu ili upate kuvaa ni kwa sababu una umbo, una mwili. Lakini yeye nje ya uwepo sio kuwepo, mzaliwa wa kwanza hata pia mzaliwa wa pili hawana umbo lolote. Aha, hawana umbo lolote. Hawezi ukasema kwamba ni wanaume ni wanawake, kwamba wana macho, wana miguu, wana hilo halipo. Hawana umbo, hawana haja, wako nje ya hayo yote, wako nje ya mavazi, wako nje ya uzima. Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kuelewa. Hapa naongelea kuhusiana na mzaliwa wa kwanza, na pia nimegusia mzaliwa wa pili, tofauti na huyu Mungu wenu ambapo mtasema kwamba Mungu ni roho. Mnaposema Mungu wenu ni roho, yani huyo yani ni kiumbe, kwa sababu roho ni mwili pia. Sikilizeni kwa makini, roho ni mwili kama vile nafsi ni mwili, kama vile mwili huu wa kimwili ni mwili, hata roho pia ni mwili.
Lakini pia kuna kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi sana kuliko hata roho. Ni nini? Ni uzima, na uzima ndio unaokaa ndani ya roho. Ndio maana unaweza ukawa roho lakini usiwe na uzima. Hivi sijui kama unaelewa. Ndio maana shetani Mudima Bobe yeye ni roho lakini hana uzima ndani mwake, kwa sababu uzima ndio unaofanya roho iwepo, kwamba iwe hai, tuseme hivyo. Aiza roho iwe na uzima, ni kwa sababu ndani ya roho kuna nini? Kuna uzima, ili kuonyesha kwamba yaani roho ni mwili wa uzima. Kwa hiyo mnaposema kwamba Mungu yeye ni roho, yaani hicho ni kiumbe tu ambacho kinashindwa hata na uzima wenyewe, kwa sababu uzima ulivaa vazi, uzima ulivaa mwili, na huo mwili wa uzima ni nini? Ni roho, kama gisi ilivyo kuhusiana na mwili wa kimwili. Mwelewa haya mambo ndugu zangu. Kwa hiyo mkubwa wa wawili, yeye vazi ambalo atakuwa nalo na mkipenda kuelewa vizuri, hata hilo vazi ambalo linang'aa linametameta, tena ni roho wa agizo kula vitu, aidha ni uwakilishi wa roho yenyewe hiyo. Tutafika hapo baadaye. Dubise sura yake ya kwanza mstari wa 847 inasema, hapo nilimwona mkubwa wawili akibadilika, uso wake uling'aa kama jua na vazi lake likawa angavu. Kuna mabano chini ya mtazamo unaotoboa wa kutoboa kumrazi wa roho wa mavazi ya uanzishwaji, tunafunga mabano, kama mwanga mkali, macho yake yalikuwa kama miali ya moto inayowaka. Kwa hiyo ndio maana hapa nikasema kwamba vazi la mkubwa wawili ambaye ni mzee wa siku lilikuwa lina ng'aa, lina ng'ao. Lakini mwelewe kwamba katika ulimwengu wa kiroho mavazi ya roho pia yako katika ngao mbalimbali. Yaani vazi hili linaweza likang'aa zaidi kuliko lingine, kulingana na utukufu, kulingana na uweza, kulingana na ukuu wa roho hiyo. Hilo lalo pia mnatakiwa kuelewa. Kwa hiyo wanaposema kwamba malaika ndani ya Biblia za kisasa, kwa mfano, wanaposema kwamba malaika amevaa vazi la kitani, aidha amevaa kitani, mfano huu ni mfano tu, maana yake ni roho hiyo hiyo, yani ni roho katika umbo, na nikasema labda la vazi tu, tukasema ili watu wapate kuelewa, yani ni utukufu wa roho hiyo ambayo ni roho iliyo mbele, yani tuseme yani ni hiyo roho ambayo mtasema malaika ambaye atazirishe, yani ni ungao wake ambao utawakilisha pia roho nyingine ambayo itaitwa kwa umbo, ambayo ni umbo la nani, la vazi. Sijui kama hii itaeleweka hakika. Ili kuonyesha kwamba sio kwamba labda roho za agizo kula vitu linapovaa, kwa mfano roho wa agizo kula vitu anapovaa kitani, sio kwamba labda atachukua sehemu alafu atajivika. Hapana, yani ni uweza wake wenyewe ambao utawakilisha tena hilo vazi ambalo yuko na, yani anafanya kitu kimoja na hilo vazi. Kwa hiyo hilo vazi pia lina akili, lina ufahamu. Hilo vazi lina ufahamu, yani liko kitu kimoja na yeye, tuseme, ili watu wapate kuelewa. Ni kama vile tuseme nini, sijui nichukue mfano wa kitu gani? Ni sawa vile ngozi, tunaweza kusema kwamba ni vazi, lakini tena moja kwa moja ni ngozi. Tunaweza kusema ni vazi, lakini pia tena ni ngozi, yani inafanywa kitu kimoja. Huwezi ukatenganisha hii ngozi na mwili wako, yani unakuwa kitu kimoja tu. Sijui kama mnaona hilo ndugu zangu. Bo, tunaendelea ndugu zangu. Kwa hiyo kitabu cha Dubise sura yake ya kwanza mstari wa 1087 inasema, uso wangu, huyu ni nani? Ni Dubise. Sikilizeni vizuri. Uso wangu ulianza kung'aa kama jua, huku mavazi yangu yakiacha nafasi kwa mavazi mengine yenye mwanga mkali. Maana yake ni nini? Haya mavazi ambayo anasema hapa kwamba uso wangu ulianza kung'aa kama jua, huku mavazi yangu, haya mavazi ni hiyo mavazi ni emu ndogo. Hapa ni wakati ambapo Dubise ataenda, atatoka nje ya mwili wake, yani atapelekwa, lakini mavazi yale aliyokuwa nayo ya kimwili yatabadilika ili kwamba apate kuingia. Sasa wakati atakapoingia katika ulimwengu wa kiroho ili apate kuona kile kinachotendeka huko, hawezi kuwa na mavazi ya hali inayoonekana, hilo haliwezekani. Lakini haya mavazi pia sio mavazi na emu kubwa, kwa sababu M kubwa ni wakati ambapo mtu sasa anamenyakuliwa kikamilifu, yani unakuwa sasa na mwili tukufu. Hapo ndipo unaweza ukapewa hizo ukaandikiwa, yani watu wakiandika sasa hapo wanaweza wakaandika kwamba ni vazi na M, aiza vazi kama ni moja na V kubwa, lakini kama ni mavazi yani ni M kubwa, hapo unaweza ukaandika hivi. Lakini kwa sababu ni katika kipindi ambacho bado hajanyakuliwa kabisa kwa mara ya mwisho bila kurudi, kwa hiyo hata kama atabadilishwa kweli kweli, ni mavazi ya mwanga tu ambayo yana ngao, hiyo ni kawaida, lakini sio kwamba labda ni mgao kamili kwa asilimia yote, ili kusema kwamba ni mwili sasa tukufu, ili kwamba apate kukamilika na kunyakuliwa bila kurudi. Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Kitabu cha Bibusedi, yani Kutoka sura yake ya 16 mstari wa kwanza inasema, kwa ajili ya makao matakatifu. Hapa ni Busi anayepewa jukumu, anayepewa tuseme maagizo na roho za agizo kula vitu, namna utakavyofanya wakati walipokuwa katika kipindi hicho, akiwa yeye na kaka yake ambaye ni Mwenene watakaita kwa jina la Haruni, na dada yao ambaye ni Niembam ambaye wataita Miriam, na watu wengine wote wa taifa walikuwa pamoja. Sasa hapa anaelezwa kwamba kwa ajili ya makao makuu, makao makuu ambayo yataambiwa kwamba yeye ni katika mabano yanayowakilisha agizo kuu la vitu. Tunafunga mabano, mafundi walioanzishwa. Mafundi walioanzishwa watawakilisha roho za agizo kuu la vitu. Tunafunga mabano. Watatengeneza, kuna mabano, yani kuunganisha vipande 10 vya kitambaa vilivyotengenezwa kwa nyuzi za kitani sugu vilivyochanganywa na sufu za zambarau nyekundu na nyekundu iliyokolea. Tunafungua mabano inayowakilisha roho za agizo kuu la vitu katika mwonekano wa mavazi. Unasikiliza sasa, nafikiri hapo mnaanza kuelewa sasa vizuri kwamba kuna roho za agizo kuu la vitu ambazo zitawakilisha, yani zitakuwa na mwonekano wa mavazi, na hayo mavazi sio mavazi ambayo tunayaona katika hali hii inayoonekana, hapana. Vitapambwa kwa bebute mudi ambao wataita makerubi zilizoshonwa. Hayo ni mambo ambayo aliyokuwa akiambiwa, na ndio maana mfano mnapoona katika dini mbalimbali na zaidi sana katika kanisa Katoliki, mtakuja kuona kwamba wanatumia mavazi ambayo yako na rangi mbalimbali. Kuna mara mtaona nyeusi, nyingine ambayo ni nyekundu, zingine ni zambarau, zingine nyeupe. Lazima muelewe vizuri. Ni kama vile tuseme kwa mfano, nafikiri maaskofu kama sijakosea, katika kanisa Katoliki huwa wanavaa mavazi ambayo ni meusi tuseme, na mavazi meusi yatakuwa kama vile yatawakilisha mwili wa kimwili wa mtu mweusi. Kwa sababu askofu atakuwa na watu kila mara, atakuwa katika na kuna wale ambao wataitwa wakardinali. Wakardinali wao mtakuta kwamba wao wanavaa mavazi ambayo yana rangi nyekundu, na hayo mavazi nyekundu yatawakilisha nafsi, yatawakilisha nafsi. Alafu sasa watakapoongelea kuhusiana na huyu watakayeita kwamba ni papa, huyu atavaa vazi ambalo ni nyeupe, ambalo litawakilisha kama vile ni roho. Sijui kama mnaona, mnaelewa hivyo. Kwa hiyo hapo tayari wanapenda kuzirisha, na ndio maana wakati hawawezi wakavaa kwa sababu ya kuvaa tu, wanapenda kuiga kile ambacho kilichokuwepo tangu awali kuhusiana na utaratibu na kujua mavazi lini unaweza ukavaa hili, lakini haya yote wao wanaoyafanya hayana maana yoyote, kwa sababu hawako katika ukweli na wanachokifanya ni miemko tu, na wanafanya kile ambacho wao wenyewe wanajiweza, lakini hayo mavazi hayana uweza wowote, kwa sababu hakuna mwongozo wowote ule wa kiroho kulingana na ulimwengu wa kiroho, agizo kuu la vitu. Ndio maana kitabu cha Wonja ambao wataita kwa jina la Isaya sura yake ya 61 mstari wa kwanza hadi 4 inasema kwamba ni roho gani iliyokuja kiroho kutoka eneo linalokaliwa na wazungu na damu mchanganyiko metisi katika vazi jekundu, katika vazi jekundu. Hili vazi limeandikwa na V ndogo, kwa sababu katika vitabu hivi vya kwetu unatakiwa kuwa makini sana kwa namna maneno yanavyoandikwa ndani ya Kalata Ndimsi, haiza namna ya Kalata Mbali na vingine vitabu vingine vyote. Yaani unatakiwa kuwa makini sana. Kwa hiyo unapoona M kubwa, kwa mfano wanaandika kwa mfano mavazi na M kubwa, ina maana yake, na wanapoandika mavazi na M ndogo inamaanisha kitu kingine. Kwa hiyo lazima watu wapate ufahamu huo katika vitabu hivi. Kwa hiyo sasa wakati wanatuambia kwamba kuna roho aliyekuja katika eneo ambamo wazungu na damu mchanganyiko metisi wanafanya nini?
wanakaa. Lakini alikuja katika vazi jekundu na hilo vazi ni V ndogo. Sasa tutajiuliza kwa namna gani roho wa agizo kula vitu, wakati tutakapoongelea kuhusiana na vazi alilokuja nalo, ni vazi lazima inatakiwa kuwa vazi na V kubwa, kwa sababu yeye ni roho wa agizo kula vitu ambaye anatoka huko, na sio vazi la hali hii inayoonekana. Hapo ndio tunaweza tukajiuliza hivi, lakini ndio maana Kalata Ndimsi inafafanua, inaleta maana, inamaanisha kitu gani? Yaani kuleta, yani kuja katika vazi jekundu, maana yake ndani ya mabano kuiadhibu nafsi, yaani ndio maana yake. Aha. Ina maana kwamba huyo roho wa agizo kula vitu, wanaposema hapa kwamba amekuja kiroho kutoka eneo linalokaliwa na wazungu na damu mchanganyiko katika vazi jekundu, yaani ni kwa ajili ya kuadhibu nafsi za hao wazungu na damu mchanganyiko wanaoishi, wanaokaa katika eneo hilo. Kwa hiyo ndio maana hilo vazi jekundu ambayo itawakilisha nafsi tu, na pia vazi hilo lenyewe litakuwa na vi ndogo, ina maana kwamba inahusiana na adhabu ya nafsi. Lakini tunaendelea, kuna mkato katika vazi linalong'aa. Hapa sasa wanaongea sasa kuhusiana na yeye, vazi lake sasa alilokuwa amelivaa hapa ni V kubwa, ndio vazi linalong'aa. Halafu mabano chini ya mtazamo wa kutoboa wa roho wa mavazi ya uanzishwaji na kuinuka kwa fahari katika ukamilifu wa nguvu zake. Anaendelea kusema neno la Loba huleta wokovu, kwani lina nguvu ya kuokoa. Kwa nini vazi lako kiashiria ni jekundu kama vazi la mtu anayekanyaga divai? Alama ya kuuliza. Nilikuwa peke yangu katika kukanyaga divai, nilikuwa yani ene kubwa, wala hakuna mtu kutoka miongoni mwa watu angeweza kuwa pamoja nami, nami ene kubwa. Niliwakanyaga ene kubwa katika hasira yangu, kuna mkato. Niliwaponda ene kubwa hiyo katika ghadhabu yangu, damu yao kiashiria ilimwagika juu ya vazi langu. Vazi V kubwa ambayo itawakilisha roho wa mavazi ya uanzishwaji aliwakataa. Ndio maana kitabu cha Jongele ambayo cha Zekaria sura yake ya 3 mstari wa 7 inasema mlinzi aliondoa kiroho vazi la Belonge lililochafuka. Tunasimama kwanza hapa. Huyu Belonge sio yule ambaye alimkomboa Busi kwa kazi, hapana. Basi huyu Belonge ambaye wataita ndani ya Biblia za kisasa Yoshua, ni katika ndani ya Biblia za kisasa, ni katika kipindi hicho cha katika Zekaria, mambo kama hayo, sio kipindi cha Busi, hapana. Kwa hiyo yeye kuna mlinzi kutoka agizo kuu la vitu aliyeondoa kiroho vazi la Belonge, na hilo vazi limeandikwa na V ndogo. Aliondoa hilo lililochafuka, kisha akamwambia Belonge, tazama, naondoa shutuma iliyoletwa dhidi yako, nami na kuvisha mavazi ya sherehe. Hayo mavazi pia ni emu ndogo tu, kuna mabano, yani vazi la ukombozi, kuna mkato chini ya mtazamo wa kutoboa wa roho wa mavazi ya uanzishwaji. Kwa hiyo vazi alilopewa, hilo vazi ambalo ni la sherehe, yani ni vazi la ukombozi, yani kuna vazi pia ambalo ni la ukombozi. Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Ndio maana kitabu cha Bebisidi, yani kitabu cha Ufunuo sura yake ya 3 mstari wa 5 hadi 6 inasema, hata hivyo unao katika Wase Mutunga, yani Afrika ya Kati, baadhi ya wasioanzishwa walioneemiwa ambao hawajachafua mavazi yao. Maana yake ni nini wanaposema kwamba kuna baadhi ya wasioanzishwa walioneemiwa walio katika Wase Mutunga ambao ni Afrika ya Kati ambao wao hawajachafua mavazi yao? Maana yake ni nini? Ambao hawana mlango ulio wazi, yaani hawana mlango wowote ule ambao dhambi, aidha tuseme kwamba mambo mabaya, aidha ulimwengu wa giza la kichawi unaweza ukaingiza mambo yao mabaya. Yaani walikuwa wakitembea kulingana na ukweli. Ndio maana wakasema hapa baadhi ya wasioanzishwa walioneemiwa ambao hawajachafua mavazi yao, kuna mabano, ambao hawana mlango ulio wazi, tunafunga mabano, watatembea kiroho pamoja nami. Hiyo ni ene kubwa, nami, wakiwa wamevaa mavazi sasa emu kubwa yanayong'aa.
kuna mabano yanayofaa mwili tukufu. Nafikiri hapa mnaelewa sasa vizuri. Hapo ndio emu sasa kubwa ambayo ni mavazi sasa hapo, kwa sababu hapo sasa ni katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu wanastahili. Yeye anayejulikana na atakayeshinda atavikwa mavazi yanayong'aa. Sitamwambia roho anayejulikana kwa jina la mti wa uzima, kanuni kuu la maisha, kuzima, kuna mabano, kufuta jina lake. Nami kuna ene kubwa nitalikiri jina lake kwa titehe na mbele ya roho zingine zote za agizo kuu la vitu. Hicho kilikuwa kipengele cha kwanza, kuonyesha vazi linalong'aa, vazi la roho. Kipengele cha pili ni vazi la mwili. Kitabu cha Ebotedi sura yake ya kwanza mstari wa 216 hadi 217 inasema, roho saba za mwanzo wa uumbaji wa hali inayoonekana kisha zilizalisha juu yetu mwinuko wa kivuli. Kuna mabano, pazia linalojulikana la utengano kati ya roho, nafsi na mwili. Tunafunga mabano. Pazia la huzuni pande zote na kuchanika. Kuna mabano, upinzani. Na hili likawa ni mavazi, hili likawa ni mavazi. Kuna mabano, yani kubadilika. Tunafunga mabano kwa miili yetu ya kimwili. Maana yake ni nini? Kwa sababu tunasema kwamba roho, nafsi na mwili kabla ya anguko vilikuwa kitu kimoja, yani vilikuwa vimeungana, yani walikuwa ufahamu ulikuwa ni mmoja tu, sio kwamba labda roho ana ufahamu wake, nafsi ufahamu wake, mwili wa kimwili ufahamu wake. Hapana, wote walikuwa katika umoja, yani roho, nafsi na mwili wa kimwili wote walikuwa katika ushirika mmoja. Lakini baada ya kuanguka, hapo moja kwa moja kutakuwa na mtengano. Sasa kutawekwa sasa vizuizi kati ya roho na nafsi, kati ya nafsi na mwili. Sijui kama unaona hilo, ili kwamba wasiwezi tena kuwa kitu kimoja kama jinsi walivyokuwa, kwa sababu tayari nafsi ameshatenda dhambi. Sasa ikiwa nafsi ametenda dhambi, anatakiwa sasa kujitenga na roho ili kwamba asiambukize roho. Anatakiwa pia kuwepo na nini? Kuwepo na zuio pia, ili kwamba asisumbue mwili, ingawa pamoja na yote anaendelea kusumbua mwili. Lakini hapa tunaona moja kwa moja kwamba kuna utengano ambao umefanyika sasa kati ya roho, nafsi na mwili baada ya anguko la moto na moto. Sasa baada ya hapo, mwelewe kwamba wakati ambapo kulifanywa mtengano baada ya kuanguka, hapo hivyo roho, yani mwili wa kimwili haujatoka. Mwili wa kimwili ulikuwa bado ndani ya nafsi, kwa sababu katika ulimwengu wa nafsi ni nafsi ndio iliyokuwa ikionekana. Lakini mwelewe kwamba wakati hawajaanguka, mwili wa kimwili wa moto na mtu ulikuwa ndani mwao. Mwelewe vizuri. Aha. Muda mchache baadaye tulishona pamoja vitambaa vya mimea vilivyosokotwa kama kamba, kama mkanda, kumrazi, kama mkanda wa kinga. Roho wa mavazi ya uanzishwaji ilikuwepo. Kwa hiyo moto alitaka baada ya huu mtengano kati ya roho, nafsi na mwili wake, yani aliona kwamba lazima anatakiwa kuwepo na ulinzi ambao utalinda hizo, yani utu wake wote tatu. Sasa ndio maana katika kinga hiyo ambayo anapenda kuitafuta, wao wakaenda kushona vitambaa vya mimea vilivyosokotwa, yani iwe uwe mkanda wa kinga, wa ulinzi, ili kwamba roho, nafsi na mwili usipate kuwa katika matatizo. Mwelewe vizuri. Ndio maana kitabu cha Ebotedi sura yake ya kwanza mstari wa 71 inasema hivyo, ngozi ya mwili wangu wa kimwili ilipoumbwa kutoka kwa udongo, kuna mabano, safi na unaofaa kwetu katika hali inayoonekana, tunafunga mabano, wa dunia, yani udongo, ilitoa mwonekano wa rangi ya giza, kuna mkato nyeusi, kuna mkato iliyodhihirishwa kutoka kwa muungano wa kivuli chetu kilichoakisiwa. Tunafungua mabano, viumbe vya agizo kuu la vitu. Kwa hiyo tayari moja kwa moja tunaanza kuona kwamba mwili wa kimwili wa moto ulitokana na udongo ambao mkifaransa wanaita limo.
Mkiswahili sijui wanaita namna gani. Sasa huo ndo, yani huu mwili ulikuwa tayari walipokuwa katika ulimwengu wa nafsi, huu mwili ulikuwepo tayari, wa kimwili ulikuwepo tayari ndani ya nafsi, lakini kwa sababu sio ulimwengu wake, lazima ni nafsi ndiye atakayechukua nafasi katika wakati huu, katika kipindi hicho. Ndio maana kitabu cha Ebotedi sura yake ya kwanza mstari wa 239 hadi 240 inasema, kisha Tete kupitia udhihirisho wa mapenzi yake aliniundia mimi moto na muto ulinzi dhidi ya vipengele vya ulimwengu wa asili ambavyo vingetokea katika vipindi vyao, nguo za ngozi za ajabu ambazo hazihusiani na ngozi ya mnyama. Tunafunga, tunasimama hapa, kuna nukta. Kwa sababu ndani ya Biblia za kisasa walio wengi mtauliza kwamba wanasema kwamba Mungu baada ya Adamu na Eva kuanguka, Mungu aliwafanya nini? Aliwatengenezea mavazi. Sasa wanasema kwamba ni vazi za ngozi, yani ngozi. Sasa waulize hizo ngozi zilitoka wapi? Baadhi wanasema kwamba Mungu aliua mnyama akatoa ngozi alafu akawavika. Baadhi wanasema hivi. Sasa nyama hiyo ilienda wapi? Hatujui. Lakini hizo nguo hizo za ngozi ni kitu gani hasa? Yaani hizo nguo za ngozi, yani ni kuonekana sasa kwa miili yao ya kimwili, ambayo wakati walipokuwa katika ulimwengu wa nafsi, hiyo miili ilikuwa ndani ya nafsi. Lakini sasa kwa sababu wamefukuzwa kutoka ulimwengu wa nafsi, inatakiwa sasa hiyo miili iliyokuwa ndani itoke nje, kwa sababu ni ulimwengu sasa wa mwili huo wa kimwili. Na hapo ndipo moja kwa moja nafsi nayo itaingia ndani, kwa sababu sio ulimwengu wake. Kwa hiyo hizo ngozi, hizo nguo za ngozi ambazo wataziongea katika Biblia, wao wajui ni nini, lakini ndio huu mwili wa nyama, ndio mwili wa kimwili. Hayo ni mavazi pia, hayo ndio mavazi ambayo inaongelewa hapa. Ndio maana hapa tuko katika kipengele cha kuonyesha kwamba tuko katika kipengele cha pili kinachoonyesha vazi la kimwili pia. Kwa hiyo ni kuonekana kwa miili yao ya kimwili sasa katika hali inayoonekana, na nafsi zinaingia ndani. Ngozi hii inaashiria muonekano wa miili yetu katika uhalisia wa kimwili, si mnaona? Kwa kuwa mimi na Muto tuliishi kama nafsi iliyo hai, mwili unaoonekana nusu astrali na nusu kimwili wa mwelekeo unaonekana katika hali ya utu wa ndani, yani astrali ya masima wase, yani sayari ya dunia. Ndio maana kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambayo ni Biala sura yake ya 7 mstari wa kwanza inasema mwanamke hapaswi kujibadilisha kwa kuvaa mavazi ya mwanaume wala kwa nia ya kuchukuliwa kuwa mwanaume. Kuna mabano, anaweza kuvaa suruali iliyotengenezwa, kushonwa na kuchongwa kwa ajili ya wanawake. Tunafunga mabano. Vivyo hivyo mwanaume hapaswi kujibadilisha kwa kuvaa mavazi na vito vya wanawake. Kuna mabano, kwa maana mwanaume ni vazi la mwanamke na mwanamke ni vito na mapambo ya mwanaume. Nafikiri walio wengi wanaweza kuwa na maswali kuhusiana na andiko hilo. Tunaingia katika kipengele cha tatu na ambacho ni kipengele cha mwisho ambacho kinahusu vazi la nafsi. Kwa sababu tumeona vazi la roho, vazi la kimwili, lakini pia sasa vazi la nafsi. Kitabu cha Dubise sura yake ya kwanza mstari wa 954 hadi 957 inasema hivi: hapo niliona nafsi za walioanzishwa baada ya kifo chao cha kimwili katika makao ya walio hai. Hao walikuwa wameuawa kimwili, kuna mabano, na si kuua nafsi, tunafunga mabano, kwa sababu ya neno la Tete na kwa sababu ya ushuhuda waliohutoa. Wakalia kwa sauti kubwa wakisema, Mudima Bekokisedi, hadi lini utahukumu na kulipiza kisasi kifo chetu cha kimwili kilichosababishwa na wazungu na damu mchanganyiko metis walio miongoni mwa wakazi wa dunia? Gauni linalong'aa likapewa kila mmoja wao. Ndio maana kitabu cha Bebisedi Ufunuo sura yake ya 6 Mstari wa 16 nasema kila mmoja wao akapewa gauni ya kung'aa. Hizo ni nafsi hizo. Nao wakaambiwa wastarehe kwa muda mrefu zaidi mpaka hesabu ya watumishi wenzao na ndugu zao waliotakiwa kuuawa kama wao itimie. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi ndivyo vipimo vitatu vya vazi. Luba anaendelea kujitukuza.